Uamini
that I have created all things.
kwamba umevipokea vile ambavyo ulivyoomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus Christ. In Jesus Christ. You can believe that
Unaweza ukaamini
when I
wakati
pray into witches, ninapoomba kwa waganga,
unapoomba, unapoenda kwa waganga,
yes, you get all things, but it's nothing.
unaweza ukapata, lakini vyote ni havina maana, vyote havina maana na hauwezi ukadumu.
It's nothing. It cannot survive at a long time. But in Jesus Christ, when you pray it in Jesus Christ, when Jesus is assure you that you get
Lakini kwa Yesu unapoomba, Yesu anakuhakikishia kwamba utapata
and it will survive in long time.
na vitadumu.
So in Jesus Christ, as a Christian, we need to trust in Him.
Kwa Yesu Kristo, kama Wakristo tunahitaji kumwamini yeye ya mbingu na chini ya ardhi, ambaye anatusaidia, huyo ambaye anatuongoza.
We need and this earth who are saving us, who are controlling us. So Jesus, your controller.
Yesu ni kiongozi wako.
Jesus, you are immortal.
Yesu ndiye anayekuongoza, anaweza akakuokoa
He can save you. Whatever the trouble is you're passing through,
katika matatizo au shida zote unazopitia,
whatever the other situation in which you're passing through,
mazingira yoyote magumu unayopitia, usiogope.
don't fear. There is Jesus, who is the King of Kings.
Yupo Yesu, mfalme wa wafalme, yupo hapa leo kukusaidia, kukusaidia.
He's here today to save you. To save you. Just restore.
Anaweza akakurejesha, anaweza akakurejesha imani yako kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo.
Just restore your faith into Jesus Christ. Into Jesus Christ. Don't trust in witches.
Usipande kwa waganga,
Don't trust in persons.
usiamini watu.
Always person.
Watu pekee,
Always person is very dangerous animal.
watu ni watu ambao ni hatari sana,
But Jesus not changeable.
lakini Yesu habadiliki.
Always people are changeable.
Watu wote wanabadilika, watu wakati wote wanabadilika.
People are changeable every time. I advise you,
Ninakushauri,
when you trust into Jesus,
unapomwamini Kristo usiogope.
don't fear. My dear sisters and brothers, my dear sisters and brothers, don't fear Jesus Christ.
Ndugu zangu, ndugu zangu,
You are a safe place.
uko mahali salama, uko mahali sahihi.
You are a safe place. And I pray in this Jesus that during in my trouble,
Ninaomba wakati wa shida zangu
he sent her angels. He sent her angels
alituma malaika wake wakati wa shida aliyopitia ili kumwokoa.
to save me. So I believe
Na ninaamini
that when you go in Jesus Christ,
unapomwendea Yesu,
when you find Jesus Christ,
unapomtafuta Yesu,
that you will get him.
utampata,
If there is waiting for you.
na yeye yuko pale kukungoja, anakungoja.
It's waiting for you. But you can you but umekataa kubadilika. You refuse to change.
You disagree to change.
Yes, you refuse to change. But God is waiting for you.
Mungu anakusubiri.
Your destiny, God only knows. Your destiny, God only knows.
Mwisho wako Yesu ndiye anayejua.
Yes, it's only Jesus knows your destiny.
Yesu ndiye anayejua mwisho wako.
It's Jesus only who save your marriage.
Yesu ndiye atakayeokoa ndoa yako.
It's only Jesus who can save your business.
Yesu ndiye atakayeokoa biashara yako.
It's only Jesus
Ni Yesu pekee
who can save you
ambaye anaweza akakutengeneza katika masomo yako,
in your educational, in all things which you passing through.
katika yote unayopitia.
So, usichelewe. Usichelewe.
Don't be late.
Yes, don't be late in trusting this Jesus.
Unamwamini Yesu.
So, my dear, let us look another book of the Romans chapter 10, verse 7.
Tuangalie kitabu cha Warumi
Warumi Warumi 10:7.
Roman chapter 10 verse 7.
Verse 7.
Verse 7, I read as it written. All who will discern.
You have Swahili Bible?
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Amen. Amen. Hallelujah. Glory to God.
Utukufu kwa Yesu.
So you can fight a battle in faith.
You can, pardon?
You can fight a battles with faith.
Unaweza ukapigana vita kwa imani.
We not fight
Hatupigani
by using our power, but in Jesus Christ,
kwa kutumia nguvu zetu wenyewe, lakini kwa Kristo Yesu
I am bring the faith
ninatumia imani kupigana
through fighting with those enemies, with those enemies, with those diseases, with those poverties.
kwa maadui zangu zote, kwenye magonjwa yangu, kwa umasikini.
So I use a faith into Jesus Christ
Ninatumia imani ili kupata vyote.
to get all things. So today I advise you
Na leo ninakushauri
that restore your faith,
irejeshe imani yako
which have been conquered, which have been conquered, ambayo iliibiwa,
ili uweze kutawala. Okay.
which have been conquered
Ile ambayo iliibiwa.
with the devil's ghost, ambayo iliibiwa na roho za kipepo. Hallelujah. So today restore your faith.
Hallelujah. Leo rejesha imani yako.
Restore your faith.
Rejesha imani yako.
A servant of God. A servant of God.
Watumishi wa Mungu, niko hapa.
I'm here today that he restore your faith, which have been disappeared,
Rejesha imani yako ambayo imetoweka,
which have been disappeared
ambayo ilipotoweka
due to the different moment,
katika shida mbalimbali ulizipitia, zile ambazo ulizipitia, haijalishi
due to the different which have been passed through. It doesn't matter what kind of situation,
ni aina gani ya changamoto unayopitia,
what kind of situation
ni changamoto gani unayopitia ambayo unaipitia,
you passing through. Wherever it's economic issues,
hata kama ni swala la kiuchumi,
wherever it's education issues,
hata kama ni swala la kielimu,
wherever it's marriage issues,
hata kama ni swala la ndoa,
today trust into cross.
leo mwamini Yesu,
Today trust into blood of Jesus,
leo amini damu ya Yesu,
that you will be safe.
utakuwa salama.
There is only one place. There is only one place. When you invest, you will remain safe.
Kuna mahali ambapo utakuwapo utabaki salama,
And this place is into Jesus Christ.
na mahali hapa ni kwa ajili ya Kristo.
I remember when the word of God told me that
Ninakumbuka neno la Mungu,
in the book of Job,
ninakumbuka katika kitabu cha Ayubu,
yes, time
alipita katika nyakati ngumu,
he was fighting a battle.
alipiga vita vingi.
He was passing the situation which even today when I take you, or when that situation facing you, you have a possibility to betray Jesus.
Unapopitia katika wakati mgumu, katika nyakati hizo ngumu, unaweza ukamsaliti Yesu.
When I trace back the situation which is Job was passing through,
Ninaporudi nyuma, kama ukipitia nyakati zile ambazo Ayubu alipitia, unaweza ukamsaliti Yesu.
and the wife of Job
Mke wa Ayubu
was trying to tell Job that you just betrayed Jesus
alimwambia Ayubu kwamba si umkufuru tu Yesu,
because you are seeking more a long time,
kwa sababu umeumwa kwa muda mrefu,
but this Jesus is not saving you.
na angalia hata Yesu wako hajakuokoa.
But Job
Lakini Ayubu
Remaining in trusting Jesus.
Aliendelea kusimama na kumwamini Yesu,
They are putting our faith into Jesus Christ.
na akaiweka imani yake kwa Yesu.
And I believe that one day Jesus came to save me.
Na wakati Yesu alipokuja kuniokoa,
And that Job believing that one day Jesus is came and saved me in this trouble.
aliamini kwamba siku moja Yesu atakuja kuniokoa katika shida zangu.
Yes, and Jesus is good.
Na Yesu
Is good.
ni mwema.
Is good.
Yesu ni mwema.
One day, one day, and one moment.
Siku moja, na siku moja Yesu akaja akamwokoa.
So today I told you, you just trust it.
Na leo ninakwambia wewe mwamini tu, wewe subiri.
You just wait. As a Job was trusting.
Kama Ayubu aliamini,
And the end of the time,
na mwisho wake
that Jesus was saving him.
chapter
Chapter 2,
Timotheo sura ile ya pili, Efeso sura ile ya pili na mstari
Efeso wa 8 hadi wa 9.
wa 8 hadi wa 9, neno la Mungu linasema, read as it is written.
Yes.
8 to 9, for by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing, it is the gift of God, not because of your works, lest any man should boast.
Okay. The one who have Swahili Bible, you can read also. Efeso.
Kwa maana nimeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why I love Jesus.
Ndiyo maana nampenda Yesu.
That's why I love Jesus.
Ndiyo maana nampenda Yesu.
Everybody, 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 everyone
Kila mmoja ambaye yuko hapa
who are here, we are saved by grace of Jesus.
tumeokolewa kwa Yesu.
We are saved by grace of Jesus.
Tumeokolewa kwa neema ya Yesu.
It's not by the things which you are doing,
Sio kwa sababu ya vitu ambavyo unavifanya, hata kama ni vizuri au vibaya,
whether good or bad. But the grace of Jesus is upon on you.
lakini neema ya Mungu iko juu yako,
The grace of Jesus is upon on you.
na neema ya Kristo ipo juu yako,
That's why we are here.
na ndio maana tuko hapa kwa imani.
By faith, we leave our things
Tumeacha mambo yetu
in order to worship Him here.
so ili tuweze kuabudu hapa, tumsifu Mungu.
This God. We are not seeing him. We are not seeing him. Hatumuoni yeye.
Hatumuoni Yesu,
But by faith, we trust it
lakini kwa imani tuna imani, tunaamini kwamba Yesu yuko hapa, na yuko hapa kwa ajili ya kutuhudumia.
that Jesus is here and is here to save you. Is here to do your things.
Yeye yuko hapa ili kufanya ya kwako,
You are here to do the things of God, and Jesus is here to do your things.
na uko hapa kwa ajili ya kufanya ya Yesu, na Yesu yuko hapa kwa ajili ya kufanya ya kwako.
That's why I wake up in the early morning
Na ndio maana nimeamka asubuhi
and I told Jesus that I'm going to worship you.
na nikamwambia Yesu, ninakwenda kukuabudu, ninakwenda kunyenyekea.
I'm going to honor you because you are King of Kings.
Wewe ni mfalme wa wafalme,
Because you only you are saving me in the death.
wewe ndiye uliyeniokoa na mauti,
Yes. Because you are only you, you are saving me.
ni wewe pekee uliyeniokoa,
I'm standing before your people.
na nimesimama mbele ya watu wako
Yes, to raise up your grace, you are. When these people passing into trouble situation,
kwamba watu hao
wanapopita kwenye shida, don't leave them.
wanapopita katika shida, usiwaache, usiwaache,
Don't leave them. Just be with them.
uwe pamoja nao, uwe pamoja nao.
Just be with them. When Jesus left you, when Jesus left you,
Kama Yesu akikuacha, Utaenda wapi?
where are you going? Where are you going?
Utaenda wapi?
So you're supposed to increase your faith.
Unatakiwa kuikuza imani yako.
You're supposed to increase your belief. You're supposed to increase your trust
Unatakiwa kuikuza imani yako kwa Yesu pekee.
into Jesus Christ. One thing which wondering
Ninachoshangaa
that the people who are coming in the church
watu wanapokuja kanisani
and those people who are remaining outside in the church,
na watu wengine wanabaki nje na wengine waliobaki nje,
when you measure this price are the same. There is no any kind of changeable with those people who are coming in worshiping.
yani hakuna utofauti kati ya watu ambao wanaokuja kanisani na ambao wako nje.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
So today, you're supposed to increase your faith, your faith into Jesus Christ.
Kwa hiyo leo unatakiwa kuikuza imani yako, imani yako kwa Yesu pekee.
That the one who coming here to worship,
Mtu yeyote anayekuja katika kumwabudu,
that there is God here. Jesus, we want to believe in you. We want to trust into you. Whenever we pass it into our situation, into battle, Jesus, but we come into you. We call you Jesus for the purpose of saving us, for the purpose, Jesus, of saving us. You just control us. Oh, my Lord. Oh, my Papa. We call you now. Just in the soul. Just in the soul. The face of our people. The face of our son. Oh, my Lord. Oh, my Lord. Oh, my Lord. Just save us, my Lord. Save us. We can do everything which is so good, but we're wasting our time. If we don't trust in you, we're wasting time. We're wasting time. We don't need to waste my time. I need Jesus to worship you and trust you. I want to trust you and trust you. Jesus, control us, direct us, help us, remote us, my Lord. Thank you, Papa, for this time. Thank you, my Lord. In the name of Jesus. Amen.
Amen.